So katika eneo hili kuna nyoka mbalimbali kama vile the famous black mamba ambaye ni nyoka anayetembea kwa haraka kuliko nyoka wote Afrika, lakini pia ana uwezo wa kusimama kwa mkia na kugonga kichwani. Pia kuna green mamba, lakini pia kuna Egyptian cobra, nyoka ambaye alipata umaarufu zaidi baada ya kusemekana kumuua Malkia Cleopatra wa Egypt. Egyptian cobra pia ni nyoka ambaye ana sumu kali sana. Nyoka waliopo hapa wanapewa chakula kwa wiki mara moja, na chakula wanachopewa ni pamoja na kuku, panya, sungura na wanyama wengine.
Let us humble ourselves and pray. Our Heavenly Father, we thank you for our love and care that you have rendered each one of us throughout the whole night. We again commit ourselves into your care. Be with us throughout the whole day as we participate in the development plans of our nation in Africa at large. God, in thy hands we commit our school Anazak. Bless everybody in this institution and help us to be good and obedient children. Amen.
Hatari sana. Bana, kitu kinaitwa tabia bwana. Tabia kitu cha hatari sana. Watu wengine wanaweza wakajisahau zile tabia wakaanza.
Reptile wao kidogo wako tofauti na miili yetu ilivyo. Si miili yetu ina uwezo wa kujitengenezea joto, lakini kwa reptile miili yao haina uwezo wa kujitengenezea joto. Kwa hiyo inabidi kukiwa kuna baridi, miili yao inakuwa ya baridi, lakini kukiwa kuna joto, wanatoka sehemu ambako kuna baridi wanaenda kuota jua. Sawa eh? Kwa hiyo maana kubwa ya sasa hivi kuwakuta kwenye maji ni kwa sababu jua halijatoka ili waje kuota. Ila pia kwa mamba ni viumbe ambao wanakaa na kuishi kwenye maji. Wakiwa nje huku wanakuwa ni wazito sana, kwa hiyo hata kujilinda inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mara nyingi unawakuta jioni na asubuhi na mapema kama hivi wanakuwa kwenye maji, maana ndio sehemu salama zaidi kwao. Ama ambao mngefanikiwa kuwaona ni jamii ya kipekee kabisa ambao wako Afrika. Sawa eh? Wana midomo membamba na mirefu, ila pia sio jamii ya mamba wakubwa kabisa. Kwa hii jamii ni jamii ya mamba ambao ni wa pili kwa ukubwa Afrika. Wakikuwa wakubwa wanafika hadi kilo 300 mpaka 400 kwa madume. Sawa eh? Na kulingana na uzito wao mdogo inawasababisha wao wawinde zaidi samaki na wanyama wadogo wadogo ambao wanaenda kunywa maji. Kuongezeka na kuzaliana na kuwa wengi kama hakuna chakula cha kutosha. Umeelewana? Lakini pia jamii hii inawindwa na watu kirahisi na wanakula nyama kama chakula. Nzuri. Japokuwa sio clear sana, lakini at least mmemuona, si ndio? Huyo mamba ni tofauti na wale ambao wanapatikana pale. Wale wana midomo membamba alafu mirefu, lakini pia miili yao sio mikubwa kama ya hawa. Sawa. Huyo hapa aliye kwenye mto Nile ambako ndipo jina lao limetokea. Lakini pia kwa hapa Tanzania wanapatikana maeneo mengi ikiwemo mbuzi mara moja kila mwezi. Sawa eh? Mara moja kwa mwezi. Hawa hawali kila siku kila siku kama binadamu. Sawa eh? Mmeng'enyo wao wa chakula unaenda taratibu taratibu sana. Sawa eh? Kwa hiyo kwa jinsi wanavyozidi kuota jua ndivyo mwili wao unazidi kufanya kazi kwa haraka na inasaidia zaidi chakula chao kifanyiwe mmeng'enyo kwa haraka zaidi. Tumeelewana? Kwa hiyo hata tukifika kwa nyoka kule, hawa reptiles wote wakisha kula mara moja hawahitaji kula tena kila baada, kwa sababu ya hiyo tabia kupanda juu ya mti na kumonita mazingira waliopo. Sawa eh? Kwa hiyo mara nyingi hawa wanapatikana porini. Hawa ni mijusi.
Ni kama wale mijusi ambao wanapatikana manyumbani, lakini hawa ni mijusi pori. Tumeelewana eh? Kenge mara nyingi wako wa aina mbili, kuna savannah monitor lizard na Nile monitor lizard. Savannah ni mazingira, lakini Nile pia ni mazingira. Kwa hiyo huyu wanakuwa na hiyo tabia ya kupanda juu ya miti kwa sababu inawarahisishia wao kuota jua kwa urahisi, lakini pia hakuna usumbufu mkubwa kati yake yeye na wanyama wengine ambao wanawawinda, labda kwa wale ndege wakubwa. Tumeelewana eh? Lakini pia hao nao wakishakula mara moja wakala mayai akaacha kuwinda wale. Kwa hiyo baadaye yule mwingine akirudi inakuwa rahisi kwa yeye kuendelea kula yale mayai ambayo kataza watoto kufanya jambo kwa hiyo. Kwa hiyo ukiambiwa usiende mtoni kuogelea, haina haja ya kusisitizia. Unaambiwa tu ukienda ukikutana na kenge anakuwa jicho. Gusa jicho anakuachia, lakini haimaanishi ndo atakuachia moja kwa moja. Atakuachia, ataenda alafu atarudi. Sawa? Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini.
Shika jicho lako kama utaweza
Kwa nini jicho?
Test the people if you can.
Yeah, jicho ni sensitive. Unajua kwa ngozi zao juu. Lakini mbali na kuwa ngumu ni pana. Umeelewa? Ni pana.
Yani thickness yake, thickness ya ile ngozi.
Kwa hiyo unaweza yani ni thick, yani ni thick sana. Kwa hiyo unaweza ukamtoboa na kitu lakini jeraha lisiende mbali, ukawa ni kama umemchubua. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kukampa maumivu ya mara moja ni jicho.
It's like the only exposure.
Chakula chake.
Ana anahisi ana vifaranga.
Mnamjua huyu nani? It's a hawk.
Awezi akakudonoa.
Ana bite.
Awezi akakudonoa. Mbona anashindwa kukudonoa?
Anaweza.
Ila mbona kudonoa?
Ameshazoea watu.
Namlishaga huyu.
Kwa hiyo ana tabia.
Sio kivile. Kuna ndege mwingine ambaye nataka muone pale, alafu tuongelee hawa ndege watatu, tuanze nyoka mara moja. Sawa? Endeni chap chap.
He, ngoja likung'ate.
Wow. Wow.
Mbona nimeipenda hii style.
Anatutimulia mabawa yake ili tusikae.
Vifaranga na kuku kwenye mazingira ya watu. Basi wale ndege wawili ambao mmewaona, wale ni ndege wala nyama, lakini wanatofautiana ulaji. Yule wa kwanza ndo mwewe au kipanga mwenyewe. Sawa? Ana mdomo uliochongoka, ana kucha ambazo ni ndefu na zina nguvu kiasi kwamba ana uwezo pia mzuri wa kupaa na kuona vizuri zaidi ya mwanadamu anavyoona, mara tatu ya wewe unavyoona sasa hivi. Kwa hiyo kama wewe unaona kutokea hapo mpaka hapa, unapiga hatua tatu mbele, ndivyo anavyoona yeye. Sawa?
Sikilizeni, sikilizeni
Yule ndege ana uwezo wa kudaka ndege wengine akiwa anapaa. Umeelewana? Alafu akaingiza kucha zake ndani ya yule kiumbe, akamuua kabla hatajafika ile sehemu ya kuanza kumla. Lakini akishafika ile sehemu, anatumia mdomo wake uliochongoka kukata nyama ndogo ndogo na kufanyaje? Na kula. Tumeelewana? Anakula nyama ambazo sawa. Yule ndege ni mkubwa, ana miguu mikubwa, mizito, ina nguvu, lakini umeelewana? Miguu yake inamsaidia yeye kutembea na kufuata uzito wake. Wale ndege wakiwa wakubwa sana wanahitaji sana. Kwa sababu ya mabaka mabaka yao yalivyochorwa. Yamechorwa kama leopard, kama chui yalivyo. Sawa? Ila pia kukuta kobe wanakuwa porini ni vigumu sana, kwa sababu wanapozaliwa tu wanakuta wana maadui wengi sana ambao wanawasubiri kama chakula, ikiwamo baadhi ya ndege. Lakini pia wakishakuwa na ukubwa fulani, kuna ndege ambao ni wawindaji. Kwa nini? Alikuwa mkubwa kabisa. Umeelewana? Kwa hiyo hapa nitaonyesha kobe, lakini tutaanza nyoka. Sijui kama tutaanzia.
Fresh water turtle.
Haya, angalieni hapa eh. Tusikilizane.
Hey, you boys, you are too.
Leopard. Sawa. Kwa hiyo huyu mara nyingi anapatikana porini. Na kumkuta kobe amefika ukubwa huu mara nyingi porini ni mara chache. Sawa. Kama nilivyowaambia, kuna baadhi ya ndege ambao huwa wanawabeba hivi kama walivyo, wanapaa nao umbali mrefu, alafu akifika juu wanafanyaje? Wanawaachia. Kwa hiyo huyu akitua chini ile linapasuka. Kilichopo ndani kwa asilimia kubwa ni nyama. Sawa. Kobe hawa ni wala majani, na ndio maana kidogo wana miaka mingi na mirefu. Wanaishi miaka takribani 100 mpaka miaka 150. Tumeelewana? Lakini kwa yule ambaye mnamuona pale, yule ni turtle. Sawa? Ni nani?
Turtle.
Kiswahili tunawaita kasa. Sawa? Kasa ni viumbe ambao wanakaa kwenye maji. Lakini utofauti wao mkubwa wao pamoja na kobe ambao wanakaa nchi kavu, kwanza ni mazingira, cha pili ni chakula. Hao wanakula majani, lakini wale kule wanakula nyama. Sawa? Na wale pia wakishakula mara moja wanakaa muda mrefu kidogo ndipo waje kula tena. Tumeelewana? Kobe wote hawana meno, ila wana fizi ambazo zinawasaidia kulainisha kama ni majani, kama ni mla majani kama huyu analainisha jani alafu anafanyaje? Analimeza, lakini kwenye kung'ata kidogo mnawasingizia. Sawa?
I'm so afraid. I'm so afraid. I want to try.
Take a video. Why are they so active? No.
Kwenye hizi keji zote mnakumbuka niliwaambia huku kuna nyoka tu eh? Eh? Tusikilizane basi. Sawa, msigonge kioo wala msivishike vishike. Vinakuwa vina ukungu, kwa hiyo watu wengine hawataweza kuona kiurahisi. Hapa ndani mmemwona nyoka?
Yeah.
Eh? Ni nyoka gani huyo?
Python.
Python. Kiswahili wanaitwaje? Chatu. Sawa eh? Chatu ni moja kati ya nyoka wakubwa kabisa ambao tunao kwenye bara letu. Sawa eh? Kidunia hawa wanashika nafasi ya tatu, lakini kwa nyoka wote watatu kiukubwa kidunia ndio nyoka pekee ambao mpaka sasa hivi wana uwezo wa kummeza binadamu kama chakula.
Where are you trying to go? There's no place.
Raha ni wanavyotembea.
Haina tumia hata nguvu.
Kitambo yule. Mwana akili zake huyo. Nataka teme mate, unamuona?
Huyu shoga yake huyu si hatulii. Mcharuko huyu.
Kwa nyoka ambaye anafuata utamuona pia ni wa kijani na atakuwa juu ya yuko hapo ambako mtamuona aliyeko juu ya mti anaitwa Boomslang. Boomslang ni Kidutch, inamaanisha tree snake. Ni nyoka ambao wanakaa juu ya miti sana, lakini pia ni waoga na wana kesi chache sana za kung'ata watu. Mara nyingi mpaka uwashike au uwachokoze ndipo.
Hivi nyoka hawa wanapatana kweli?
Bana, vunja kioo anakuja shauri yako.
Hawana sumu. Sawa Kwa kidunia, sawa, 75% ya nyoka wote ambao wako mpaka sasa hivi, sawa, hawana sumu.
Kabisa.
Lakini 25% ya nyoka wote ambao mpaka sasa hivi wanaishi duniani ndio wana nini? Wana sumu na ni hatari. Lakini pia nyoka wote hao ambao ni 25% hawapatikani sehemu moja, sawa, wanapatikana maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo nyoka wengi sana ambao wako kwenye mazingira yetu, wengi kati yao huwa hawana sumu. Wachache tu baadhi yao ndio unakuta ni hatari na wana sumu. Ni kung'ata.
Umeelewana?
I have a question.
Nina swali hapa.
Why do they remove
Jamii hii wanapatikana maporini sana na ni mara chache unakuta wako kwenye makazi ya watu. Huyu anaitwa koboko. Sawa? Koboko ni jamii ya nyoka hatari kabisa kuliko nyoka wengine ambao wana sumu kwenye bara letu. Asilimia 99 ya watu wote ambao wameng'atwa na huyu nyoka, wengi wao wamefariki. Sawa? Sumu yake inafanya kazi ndani ya muda mfupi sana, lakini pia ni nyoka mkorofi na mara nyingi akishachokozwa hana tabia ya kukimbia. Sawa? Huyu nyoka akimng'ata mtu mzima mwenye afya nzuri anaweza kafariki chini ya dakika 15. Sawa? Lakini pia kuna rekodi ya mtu kufa chini ya dakika kabisa. Ndio tunawashikisha. Kwa mfano kuna nyoka ambayo
Safari yangu itafika hapa.
ikiwa na majeraha ya ndani, huyu nyoka hawezi kupona. Kwa asilimia kubwa lazima afe.
Afe.
Tumeelewana eh? Kwa hiyo wachache kati yenu, kwa wale ambao wataweza, maana pia hamtaweza kushika wote kwa sababu ya muda. Kwa hiyo wachache kati yenu naomba waje hapa hivi kwa ajili ya kushika nyoka. Subirini basi. Mwalimu.
Ngoja ngoja Prince, ngoja ngoja.
Mwalimu.
Rudini nyuma, mbona pole pole. Mbona kuna nafasi hapa? Hapo umeambiwa ukipiga kelele. Huyo msukuma ataogopa nyoka wapi bana? Ehe, subiri ni sasa. Haya, ngoja wanakuja tu.
Ngoja wengine waje kwa hapa.
Awe tulia. Ehe, njoo.
Ticha, nichagulie wengine.
Haya, huyo hapa. Njoo.
Watatu watatu.
Wote mtashika. Wale ambao wanataka kushika watashika.
Nyoka tu. Hata hiyo touch
Kwanza.
Tayari.
Huyo hapa.
Hebu nipige, sorry, nipige.
Huyu nyoka gani? Hivi kitu sijauliza, hii ni ya mtu binafsi au ni ya
They're very huge.
Not that close, not that
Hapa inatosha.
Ndege anakimbia sana jamani.
Faster. Kwa ajili ya
Oh yeah. Even my papa. Why you always father? My father only said it's not.
My name is Wisdom. This morning I woke up very well. We went to the snake park. Went to see a lot of snake, plenty of snake. I never knew that snake are this dangerous. When I was young, I thought, they're just friendly animals, why they are not. I saw some pictures that are really dangerous. If you imagine how dangerous they are. So the tour to the snake park was cool, fine, good, best. I wish you could have this tour again next time. Thank you.
Hello, my name is Ebenezer Anton Adam. I am from Anazak PM Primary School in Dar es Salaam. Today I woke up very early in the morning. I prepared myself to go to the Meserani Snake Park, and it was amazing. It was cool. We had a lot of fun. We saw many things which are amazing. And I'm welcoming all of people to come there and visit, to pay a visit there so they can enjoy to see the snakes. I saw different kind of snakes. Some of them they're poison, some of them they're not. I saw some people touching the snakes, so it was an enjoyable moment. Thank you.